Nimewaita leo tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2023 ili nizungumze na nyie na haya atakayozungumza kupitia kwenu yaweze kuwafikia wananchi ambao wako katika eneo letu la mkoa wa kipolisi wa Rufiji, lakini na wengine watakaokuwa wanatusikiliza kwenye vyombo vya habari wajue kwamba sisi polisi huku katika mkoa wetu tunafanya kazi ya kuwalinda wananchi kwa kadri tunavyoweza na kadri tunavyopata nguvu ya wananchi, muunganiko wa wananchi, taarifa kutoka kwa wananchi, support mbalimbali ya nguvu ya wananchi kupata taarifa mbalimbali zinazotusababisha sisi tupate mafanikio makubwa ya kukomesha uhalifu kwenye mkoa wetu. Na kati ya mafanikio ambayo nitayaeleza hapa tuliyoyapata hivi karibuni ni pamoja na tumekamata wezi, tumekamata nondo za wizi ambazo zilikuwa zimeibiwa na kundi la watu wanaofanya uhalifu. Nondo hizo tumezikamata katika eneo la Mjawa lililopo kata ya Mjawa na wilaya ya Kibiti, ambapo idadi ya nondo nyingi tu ziliibiwa, wakazipeleka kichakani, wakaanza kuzikata vipande vipande vya futi 10 10 kila kipande. Nondo hizo ni nondo kubwa ambazo inaonekana ilikuwa zinaenda kufanya kazi ambayo ni kubwa, aidha kujenga madaraja au kujenga magorofa au kujenga mabwawa ambayo yanahitaji nguvu kubwa ya nondo. Lakini kwa kutokuwa na uadilifu, kuendekeza uhalifu, kuendekeza kupata vitu ambavyo hawajavijutia jasho, wanadiriki kuiba hizo nondo. Wezi wanashirikiana na wale wanaosafirisha kupeleka, kwa sababu mwizi ili aibe lazima kitu kionekane kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tumefanya misako tukakamata vipande vya nondo hizo ambazo zimekatwa, ambazo unaweza ukaziona katika gari hili. Zipo nondo za saizi mbili tofauti tofauti, nondo kubwa. Hii hapa niliyoishika ni saizi ya milimita 32. Vipo vipande, jumla ya vipande 204 vya futi hizi hizi 10 10. Kwa hiyo ukiviunganisha hivi vipande vya futi 10 10, vipande 204, unapata nondo ndefu za futi 40, jumla ya nondo 51. Na hivi vipande vingine, hii hapa ni saizi ya milimita 25, vyenyewe ni vipande 204 vya saizi sawa sawa ile ya futi 10 kila kipande. Ukizijumlisha na zenyewe unapata jumla ya nondo 50 na pointi fulani. Inawezekana vipande viwili vilipotea, lakini vingefikisha futi 51. Kwa hiyo unaona jumla ya nondo 100 ambayo kwa ujumla wake ni mzigo mkubwa, tani nyingi ambazo sasa ni hasara kubwa sana hii. Lakini kwa umahiri wa askari, kwa umahiri wa kikundi chetu cha upelelezi wilaya ya Kibiti, tumeweza kufanikiwa kuzikamata hizi, na kwa ushirikiano wa wananchi ambao wametuletea taarifa hizi za kutuwezesha ukamataji wa jambo hili. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi waliotuwezesha katika ukamataji wa hizi nondo. Sasa zilikuwa zisafirishwe kama chuma chakavu kupelekwa kwenye soko la vyuma chakavu. Ukiangalia ndani unaona kuna hizo maringi ya baiskeli, kuna vyuma, kuna mataruma yako huko chini yale yanayotumika kujengea vituo vya mafuta na mambo mengi chungu mbovu yamewekwa humu ndani kwenye hili gari ambalo lilikuwa ndio litumike kuzisafirisha kuzipeleka kwenye soko ambalo sisi hatujui soko hilo liko wapi. Na gari yenyewe mnaiona hii namba T 456 BVF. Tulikamata ikiwa kwenye eneo la tukio, Walivyotuona wakakimbia, wakaacha ili gari na funguo zake. Lakini jana tarehe 13 dereva wa gari hili amejisalimisha mikononi mwetu, tunaye kwa ajili ya mahojiano kuhusiana na wizi wa nondo hizi. Ndugu waandishi wa habari, nitaendelea kuambia mafanikio ili mwende mkayatangaze huko, jamii ijue kwamba sisi tupo na itulie, tutailinda kwa kadiri ya viapo vyetu.